Tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ.
Nĩ mwĩhoko
wa ngoro yakwa ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia thambia there. Ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu.
Baba nĩwairire ngoro mĩaka
40 warutire Misiri ũkĩmahokete mĩhianano, nowe ndũtariĩ toguo Ithe witũ.
nĩ andũ arĩa Ririkana
Joshua ngombo yaku we Jehova
nĩagiririe
Baba rĩĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo. Maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ.
Ikoro
Ngĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ.
Ithandũkũ
rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru. Jordani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũno.
Jesũ
nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio.
Ndĩ wĩra-inĩ waku
wĩtĩkio,
ndĩ wĩra-inĩ waku Jesũ
wĩtĩkio, ndĩ wĩra-inĩ waku wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio.
Mũtũrĩre-inĩ ũyũ
wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio.
Rĩrĩa ngũkũgoca
wĩtĩkio,
rĩrĩa ngũkũgoca
wĩtĩkio,
rĩrĩa ngũkũgoca Jesũ
wĩtĩkio,
nyongerera
wĩtĩkio.
Wĩna hinya, hinya,
hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ.
Kwĩna thayũ,
thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ
ya Jesũ Kristo.
Kwĩna thayũ, thayũ, thayũ mũnene thakame-inĩ ya Jesũ.
Gwĩ gũtoria,
gũtoria, gũtoria kũnene thakame-inĩ
ya Jesũ Kristo. Gwĩ
gũtoria, gũtoria, gũtoria kũnene thakame-inĩ ya Jesũ.
Niĩ nĩngwenda Ngai
ũmenyage Ndĩaga maĩ marĩa nyuaga,
Ona nguo
cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga.
Yaga muoyo naguo nĩwage ngwende mũno na wage muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda kamwe ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na waga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage ngwende mũno na wage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga.
ngũiguage ngwe ngũigua ngũiguage
Tunao ambao ni wa kujifunza neno la Mungu, na siku ya leo tunaanza mfululizo mpya wa mafundisho kuhusu tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, na mfululizo huu tunauita MaShahidi wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Bwana na Mwokozi, kwa sababu kabla aondoke alisema ya kwamba wasubiri, baada ya muda mfupi Roho Mtakatifu atakuja na atawatia nguvu, na watakapopokea hizo nguvu watakuwa mashahidi wake. Akawaambia Yerusalemu, hayo ndio yalikuwa makao makuu ya Israeli. Akawaambia pia wataenda Uyahudi wote, Samaria. Samaria walikuwa jirani, walikuwa ni watu ambao walikuwa na uhasama na Waisraeli, walikuwa hawana urafiki huo. Hata wakati mmoja Yesu akipitia Samaria wakamfungia njia, na walipojua ya kwamba anaelekea Yerusalemu. Lakini sasa wanaambiwa kutoka Yerusalemu wataenda Samaria, na pia wataenda Uyahudi wote, na baada ya kumaliza Uyahudi wote wataenda katika pembe zote za dunia. Na ndio sababu siku ya leo hapa, tukiwa hapa katika nchi ya Kenya, tukiwa katika mji mdogo wa Sabasaba, tunazungumza habari hizo za hao mashahidi. Kwa hivyo siku ya leo mambo mengine tutakuwa tunayarudia, tumeyasoma, lakini kama vile tunajua neno la Mungu huwa liko na uzima. Kwa hivyo kila mara tukisoma ina uzima wa kutuzungumzia upya na pia kutufunulia mambo ambayo hatujayajua. Hata mimi napendezwa sana ninaposoma maandiko, kwa sababu nakutana na ukweli ambao nimeusoma lakini sikuushika vizuri. Kwa hivyo kurudia ni sawa kabisa. Hata Mtume Paulo katika nyaraka zake akasema mambo ambayo nazidi kuwakumbusha ni kwa sababu ya usalama wenu. Yaani wanakumbushwa kwa sababu ya usalama. Kwa hiyo tukikumbushwa ama tukirudia kitu tunakishika vizuri na tunakuwa na usalama mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo tunaangalia KuAgana na MiAnzo. KuAgana ambako kulikuwapo, sasa Yesu Kristo anaenda, hawatakuwa amerudi kule alikuwa ametoka. Nao sasa wameachiwa kazi hiyo ya ushuhuda. Kwa hivyo wameanza maisha, wameanza injili, wameanza mahubiri bila Yesu. Lakini Yesu amewaambia kwamba Roho atawawezesha, mtakuwa na uwezo wa kufanya kazi ile mliitiwa, kazi ile niliwaitia, kazi ile nimetumia muda na nyinyi nikiwafundisha. Kwa hivyo wakaambiwa nyinyi mnatosha kwa hiyo kazi. Na wakiambiwa hivyo, inakuwa pia tunazungumziwa sisi ya kwamba hata sisi tumetosha, ushuhuda wetu unatosha kuwazungumzia watu na watu kubadilika, watu kuanza maisha mapya katika Mungu. Kwa hivyo tunaangalia KuAgana na MiAnzo, kwa sababu ilikuwa mianzo mipya. Wanafanya mambo hawajafanya, wanakutana na mambo hawajakutana nayo, lakini kwa sababu walifundishwa, walitayarishwa vizuri, hawana tashwishi, wanakutana na zaidi. Tutaona walikuwa na tabia ya kuomba sana, walikuwa kila wakati wanapenda kuomba. Na hata tutafika mahali Petro akasema kazi ya mitume ni kuomba na kufundisha neno. Hiyo ndiyo kazi ile wameitiwa, kuomba. Kwa hivyo kuomba ni muhimu sana katika maisha yetu kama waamini, kama mashahidi wa Yesu Kristo. Basi tutaanza, kitu cha kwanza tutaangalia KuAgana. Tunasoma MaTendo Ya Mitume 1 mpaka 11. Kwa hivyo hebu tusome tu kwanza katika hapo mwanzo, tuanze mstari, hata tunaweza tukaanza wa kwanza mpaka wa tatu. Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo mahali zinaanza hapa, si zile za kwanza. Sasa amekufa, amefufuka, amekuwa na WanaFunzi wake. Hebu tusome 1, 2, 3.
1, 2. Alikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote yaliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale walioadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu.
Yeah. Sasa ni huyu mwandishi anajijulisha ya kwamba sasa kuna mambo nilikuandikia mbeleni, na tukiangalia katika waraka, katika Injili ya Luka tunaona maneno kama hayo ya kwamba ni mtu alikuwa amepewa kazi andike hizo taarifa, na huyu mtu tunaambiwa ni yule Luka, mwandishi Luka, ambaye alikuwa ni rafiki wa Petro, wa Paulo, na walikuwa wanaenda safari na Paulo. Alikuwa mtu Myunani, lakini alikuwa ameamini mpaka akakuwa ya kwamba anaandamana katika safari na mtume Paulo. Sasa anaandika, anasema sasa ni habari za huyo Yesu. Taarifa ya kwanza ilikuwa yale aliyofanya na vile alijidhihirisha ya kwamba yeye ndiye Masihi, ya kwamba amekuja kutangaza kipindi kipya cha watu wa Mungu. Amekuja kutangaza uhuru mpya kwa watu wa Mungu. Amekuja kutolewa dhabihu ili alipie watu wote. Sasa hapa basi tunaambiwa baada ya yeye kufufuka, kufa, alifufuka. Tuliambiwa alikuwa amesema atafufuka siku ya tatu. Na baada ya kufufuka akaanza kujitokeza kwa watu, na akajitokeza kwa wao WanaFunzi wake. Tunaambiwa akayekuwa akijitokeza kwao, lakini sasa si yule Yesu wa kwanza, kwa sababu tunaambiwa kwamba alikuwa anajitokeza, halafu baada ya kumaliza ujumbe wake anatoweka. Sasa si yule Yesu wa kwenda milimani kuomba, si yule wetu wa kwenda mahali anakaa na watu wanakula. Hapana, ni Yesu tofauti. Ni Yesu ambaye sasa ametukuka, sasa amefufuka, sasa ana uzima tofauti. Huyo ndiye Yesu sasa hapa. Na tunaambiwa kwamba siku 40 amekuwa nao, na sasa siku 40 zimefika na anajua ni wakati wake wa kuondoka. Akwambia haya basi, hebu tuende safari kidogo. Tunaambiwa wakaondoka wakaenda safari kidogo. Ni ile safari ya siku ya Sabato. Siku ya Sabato walikuwa wameambiwa wasiende mbali. Kwa hivyo walikuwa waangalifu sana kuhakikisha siku ya Sabato hawaendi mbali. Kwa hivyo wakaenda kwenye huo mlima wa Mizeituni. Wakaenda wameandamana naye. Na sasa wakati ukafika wa yeye kuondoka. Sasa katika wakati huo ndio akawaambia, na si kuambia, akawaamuru ya kwamba wasitoke Yerusalemu, lakini Badala ya kutoka waende wangoje ya kwamba baada ya muda mfupi Roho Mtakatifu atashuka. Ile ahadi ya Mungu ya Baba ya kumtuma Roho Mtakatifu awe mahali ambapo Yesu alikuwa, ikakuwa ya kwamba itatimia hivi karibuni. Wakaambiwa waende wangoje, na ya kwamba baada ya hao kupokea Roho Mtakatifu watapokea nguvu, na wakipokea hizo nguvu watakuwa na uwezo wa kushuhudia kikamilifu. Yaani hapo Yesu anawaambia mtapokea nguvu Roho akija juu yenu, na huyo Roho akija juu yenu mtakuwa mashahidi wangu. Kwanza ni Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na katika pembe zote za nchi, pembe zote za dunia. Ya kwamba ujumbe ni huo, ya kwamba sasa mambo yamekwisha, Torati ya Musa imekwisha, sasa ni kipindi kipya cha neema ya Mungu Baba kumtuma mwanaye kuja kuwaokoa, kutuma mwanaye kuja kujitoa dhabihu, kufundisha na kufanya mambo ambayo hapa tunaambiwa alifanya akadhihirisha ni kweli. Akawaambia sasa, mnakumbuka Yohana Mbatizaji akizungumza habari zake vile anawaambia, kumbukeni, akizungumza habari zangu alisema, yuaja mwingine, mimi nabatizwa kwa maji, nabatiza kwa maji, lakini yuaja mwingine atabatiza kwa Roho na kwa moto. Sasa akawaambia huyo Roho ndio ubatizo ambao Yesu Kristo ameleta, tofauti na wa maji. Wa maji huko, lakini baada ya maji kuna ubatizo wa Roho. Akawaambia wangoje ndio wawe mashahidi. Kwa hiyo tunaambua nini funzo hapo, ya kwamba Roho Mtakatifu yeye hutupa nguvu, na kimsingi hizo nguvu ni za kuwa washahidi, kuwa mashahidi, na ni kuwa mashahidi wa uzima wetu mpya na kuwa wetu ndani yake Yesu Kristo. Kwa sababu ninapotoa ushuhuda siongei habari zangu, naongea habari za Yesu. Sasa mkiniuliza hivi sasa nitoe ushuhuda wangu, nitatoa. Mimi ni shahidi wa Yesu Kristo, kwa sababu mwaka fulani, siku fulani, mahali fulani nilikutana na Injili ya Yesu Kristo na akaniokoa, na baada ya kuniokoa akanibadilisha, na baada ya kunibadilisha akapelekana nami na ananibadilisha kila wakati. Huo ndio ushuhuda. Basi hebu tujitahidi tuwezavyo kuwa mashahidi waaminifu na kushiriki ushuhuda wetu kama jambo la kawaida, ya kwamba ushuhuda wetu isikuwe ni kitu cha kusukumiwa. Simeona saa ingine kanisani tunaomba mtu ana ushuhuda na tunangoja. Mumeona kitu kama hicho? Unangoja watu sijui ni nini. Mpaka hata wakati mmoja asema hakuna na ushuhuda, kama hakuna basi tuendelee. Lakini ukweli ni ya kwamba ushuhuda ukiwa wakati wa ushuhuda, unapaswa watu kusimama wengi, kwa sababu kila mtu mpaka tunasema ai, hatuwezi tukashika hizo shuhuda zote kwa sababu ya wakati. Ushuhuda ni muhimu, na ni muhimu kiasi ya kwamba hata Mtume Yohana alipoenda katika kitabu cha Ufunuo, alipoenda huko juu na akaonyeshwa mambo ambayo yatafuata, alionyeshwa watu fulani, akaambiwa hawa ni wale ambao wamemshinda na uovu, na wameshinda uovu, na wameshinda kwa nini? Akasema kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa midomo yao, na hawakupenda miili yao hata kufa. Huo ndio ushuhuda ambao tunazungumzia wakati huu. Tutapata hii kwa sababu mtu kufa kwa sababu ya imani anahitaji nguvu nyingi katika akili zake, sio? Na hiyo ndio tunaambiwa tutapata nguvu tuwe mashahidi kikamilifu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ushuhuda tusikue ya kwamba ni jambo tunaogopa. Tunapaswa ukitaka kuona na mtu, mkizungumza maneno kadhaa, unamwambia mimi ni Mkristo na Ukristo wangu Na utambua hivi, nilikuwa hivi, nikakutana na Yesu Kristo, nikaokoka. Sasa nina uzima ndani yake. Amen. Ya pili ni hapo hapo Washiko mlango wa 9, 10, 11. Hapo mlango wa kwanza. Kwa heri. Kwanza ya kwanza tulikuwa kuonekana kwake, alionekana siku 40. Na sasa wanamuona siku ya 40, siku ya mwisho. Sasa hebu tuone kwa heri ilikuwa namna gani.
Mlango wa 9.
Mstari wa 9, 1, 9, 10, 11.
Hapa tu moja.
Majo, tuko tu moja ndio.
Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Wa 10. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Ndio. Ati anawazungumzia na amewaambia hivyo. Sioni akiwaambia kwa heri kwa sababu tunaona ya kwamba kwa heri yake ni kwa kwamba alianza kupaa. Kwa wale ambao wanachukua hizo picha na wanaweka hizo picha, utamwona Yesu akipaa. Na si ni mtu tu alifikiri vile alipaa, haituambii vile alipaa. Tunaambiwa tu alianza mara moja kwenda juu. Na alipoenda juu na huko wanamwangalia vile anaenda, tunaambia wingu likakuja likamfunika. Nao wakaendelea kuangalia hilo wingu na limemchukua, na tunaambiwa baadaye hapo hapo watu wawili wakatoka wamevaa mavazi, wana mavazi meupe, wakatoka kati yao, hawakuwa pamoja nao. Wakauliza, yeye, watu wa Galilaya, ni nini huko mnaangalia juu? Mbona mnaangalia juu? Ni nini? Mbona? Akawaambia, Yesu huyo huyo, si Yesu mwingine, Yesu huyo huyo ambaye amepaa hivyo, kwa njia hiyo tu ya kwenda juu hivyo, atashuka, atarudi. Ni tukio la ajabu, sio? Na kusema kweli, katika wote ambao wamehubiri na wamefundisha na wamefanya mambo, hakuna ameenda kwa njia kama hiyo. Na zaidi, hakuna ameenda na ahadi kama hiyo. Hawa wanaambiwa ya kwamba vile ameenda atafanya nini? Atarudi. Mtu mmoja ambaye alienda kwa njia kama hiyo ya ajabu ni nani? Ni Nabii Elia, si ndio? Kwa sababu alikuwa tu hivi mara moja tunaambiwa gari ya iko na farasi za moto na gari yenyewe ni ya nini? Ni ya moto. Ilikuja ikamchukua na akapaa nayo. Hivyo ndivyo alienda. Lakini wengine wote ambao wanafundisha, wengine hata kaburi zao zinajulikana, si ndio? Lakini kaburi la Yesu Kristo ni tupu, kwa sababu kifo, kaburi, mauti hazingeweza kumshika. Kwa hivyo tunafundishwa nini hapa? Yesu Kristo huduma yake duniani imekamilika. Sasa anarudi kwenye ufalme, kwenye utukufu ambao anashiriki na Mungu Baba. Ni kama mtu ambaye ana afisi kubwa, tuseme huko Nairobi, kuna wakubwa wengi Nairobi. Mmoja atumwe shughuli fulani hapa na serikali. Hapa Sabasaba si ni mji kidogo, eh? Aje afanye kazi, afanye kazi, alafu baadaye atuambie sasa mimi narudi wapi? Makao makuu. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anasema, ni kama hivyo. Basi wakaagana hivyo.
Na basi hivyo tunaona ni nini? Yesu Kristo hakuwa wa huku. Hata watu ambao wamemkubali alikuwa Mungu, wanasema alikuwa nabii, alikuwa mwalimu mzuri. Wasipokubali uungu wake wamekosea, na hiyo kuamini kwake hakutawasaidia. Kuna watu wanasema hivyo, wanasema mimi simuamini Yesu, lakini alikuwa mtu mzuri. Nakumbuka mhubiri mmoja ati akaambiwa na mtu hivyo, akamwambia ati umwamini yeye. Kwa nini? Hapana, mimi naamini hivi. Na mbona unasema alikuwa mwalimu mzuri? Mtu mzuri, mwalimu mzuri atafundisha uongo? Lakini yeye anasema yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo huwezi ukasema unafuata Yesu mafundisho yake, lakini huamini alikuwa Mungu. Basi hata hiyo ingine unaamini kwa nini? Sasa hiyo ndiyo tunaambiwa ya kwamba tushikilie bila kuyumba ukweli wa kaburi tupu la Yesu. Sisi tunasema Yesu Kristo hakufa. Yesu Kristo alikufa akazikwa, lakini alitoka kwenye wafu. Na kama alitoka kwenye wafu, tunaambiwa nini? Hilo ndilo linaleta tofauti, hilo jambo. Yeye na wanafunzi na walimu wengine na imani zingine, hiyo ndiyo tofauti ya imani ya Kikristo na imani zingine zote. Kwa sababu sisi tunasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alifanya yale yasiyoweza kufanywa na yamenakiriwa na mashahidi ambao walishuhudia hapo. Si mtu kama mimi niandike, ni watu walikuwa hapo wakapeana habari zikaandikwa. Twende jambo la pili. Tumeona sasa KuAgana. Jambo la pili ni MiAnzo. Sasa si Yesu ameenda, kwa hivyo sasa wanaanza, ni MiAnzo sasa mipya imeanza, si mwanzo mmoja, wameanza sasa mambo ambayo yataenda yakikuwa makubwa, watakutana na mambo mapya mapya ambayo walikuwa hawajakutana nayo, lakini katika nguvu za Roho Mtakatifu watazungumza na kuonyesha njia ambayo itafuatwa na kuonyesha utaratibu mpya. Kwa hivyo hapo hapo Matendo 1:12, 13, 14 tunaona nini?
13. Walipoingia wakapanda orofani. Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Sasa tunaambiwa akarudi Yerusalemu kutoka kwenye mlima wa Mizeituni, na tunaambiwa kuna mahali walikuwa na chumba kikubwa, walikuwa wanaishi hapo, huko ndiko walikuwa wanakaa. Si waliambiwa ngoja, walikuwa wanangoja hapo. Na tunaambiwa wale mitume wote, sasa hakuna mtume hayuko. Si unajua baada ya kifo walikuwa unasikia mtume mitume wengine hawako. Wengine wameenda kutega samaki, wengine hawajulikani mahali wako. Lakini hapa wote wako. Na tunaambiwa idadi ya hao watu ilikuwa kama watu 120 na wanaishi pamoja. Hata mama yake Yesu yuko pamoja, hata kaka zake Yesu wako hapo. Kwa sababu tukisoma maandiko tunaambiwa Yesu Kristo baada ya kuzaliwa walizaliwa kaka na walizaliwa dada zake, na tunaambiwa hao ndugu zake walikuwa pamoja naye hapa Na walikuwa unaambiwa wako na moyo mmoja. Ndio tunasema kauli. Wamekata kauli ama wamekata kauli ya kwamba watangoja vile Yesu aliwaagiza. Na hakuna jambo muhimu kama kikundi kusimama pamoja. Hata kama ni kikundi kidogo, kiwe kikundi kikubwa, wakisimama pamoja hawezi wakasumbuliwa ama wakatatizwa kiasi cha kushindwa. Hapana, kwa sababu wako na kauli moja na wamekubaliana. Tatizo linakuja wakati kila mtu anataka mambo yake, lakini hapa tunaambiwa walikuwa na moyo mmoja. Hilo ndilo kusudi la kanisa. Watu wameamini imani moja, wakiwa pamoja, mafundisho ni mafundisho moja, na wanakubaliana katika kutekeleza wajibu wao. Sasa tunaambiwa huu ndio umoja ambao katika nafikiri Yohana 19 hapo Yesu Kristo alipokuwa akiomba, aliombea WanaFunzi wake ya kwamba wawe na umoja, na hapa tunauona moyo mmoja. Kwa hivyo hata hapa tukiwa hiki kikundi chetu cha hapa Sabasaba, tuwe na moyo mmoja. Tunapokutana na Wakandani na wa Rwanganga, tunakuwa wote ni moyo mmoja, tunaelekea kwenye malengo mamoja. Kukilekuja tofauti, tunazungumza na tunakubaliana, tunaenda pamoja. Tunaambiwa ya kwamba bila shaka watu walioungana kwa kauli moja hawawezi kushindwa. Hawawezi kushindwa kwa sababu inakuwa ni wote wamekubaliana na wana mwelekeo mmoja. Ya pili, tunaona shughuli ambazo walifanya ni Yohana 11, ndio ni Matendo 1 hiyo 15 mpaka 26. Hiyo hatutasoma yote, tusome tu 15, 16, 17, mistari mitatu tu.
15.
16, 17.
Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina alipata 120. Akasema, ndugu, alipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu. 17. Kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii.
Ndio. Sasa ni Petro amesimama. Tunaambiwa ni watu kama 120 hivi. Na naongea habari za Yuda. Yuda alikuwa mmoja wao, lakini tunaambiwa kwamba katika huo akiwa mmoja wao akakuwa tena atamsaliti Yesu. Hata Yesu Kristo yeye akampenda mpaka dakika ya mwisho. Sababu hata alipokuwa akimsaliti Yesu alimwambia Yuda, kwa busu unamsaliti mwana wa Adamu. Haikuwa lazima Yesu asalitiwe, kwa sababu hata yeye mwenyewe si alisema ati mbona mnakuja kwangu usiku, na hata mimi nahubiri hadharani, na kuwa huko hekaluni, na kuwa kwenye sinagogi, na kuwa na mikutano. Na mara nyingi walijaribu kumshika. Si Wayuda, kuna sehemu tunasoma hawajaribu kumshika, wanajaribu kumuua, kumpiga mawe, lakini tunaambiwa anapita katikati yao. Yaani mumeshika mtu kama vile, sinajua vile tunashika mwizi hapa, tunampiga, alafu anapita katikati yao na wamguzi, kwa sababu tunaambiwa maandiko yanasema wakati wake ulikuwa haujafika.
Lakini huyu Yuda kwa kupenda pesa akaenda na kuongea vile atamsaliti. Jambuzi, kwa sababu hakumwelewa Yesu ni nani. Sababu kama angeelewa hangedhubutu. Na ndio hata baadaye akaenda kurudisha pesa, lakini tunaambiwa alikufa, walikataa, akajinyonga. Tunaambiwa hata akapasuka tumbo, matumbo yote yakamwagika. Kwa hivyo wakasema sasa kuna sababu, au huyu alipochaguliwa alipewa nafasi na akakuwa na huduma, sehemu ya huduma hii. Kwa hivyo ni lazima sehemu hiyo tujaze. Na wakasema hebu tutafute mmoja wa wale wamekuwa pamoja nasi tangu mwanzo, wakati Yesu alianza huduma, wakati wa Yohana Mbatizaji, na amekuwa na sisi mpaka sasa yuko. Sio inazungumzia nini? Uaminifu, ya kwamba mtu alifuatana tu na Yesu, yeye si mtume, lakini yuko mahali Yesu yuko. Akasema huyo tumchague. Na walipoangalia wakakuja majina mawili. Kuna huyo mmoja ambaye aliitwa Yusufu Barsaba ama Yusto, na kulikuwa mmoja anaitwa Mathia. Wakasema hawa walikuwa na sisi tangu mwanzo. Na ndiyo tunaambiwa katika huduma ni muhimu kuwa waaminifu, kwa sababu mtu tu akija siku ya leo na mpe mamlaka na mpe huduma, kesho atapata kitu na ende hata waambia. Mtasikia tu, oh, Wadan siku hizi yuko kanisa fulani, na hata haongei. Lakini hapa wakatafuta na tunaambiwa wakaomba Mungu awaongoze awaonyeshe, na wakapiga kura, na kura ikamwangukia Mathia, na Mathia akakuwa amechukua nafasi ya Yuda Iskariote, kwa sababu kazi ya Mungu ni lazima iendelee. Amen. Watu wanakuja wanaenda, lakini kazi inaendelea. Hatutasema sasa nani hayuko tutaacha. Hapana. Nafasi ikija tunajaza na tunaendelea, kwa sababu kazi hatujamaliza. Hivyo ndivyo walifanya. Kwa hivyo tunaona nini? Tunaona mabadiliko laini saba. Laini sawa sana. Yaani mabadiliko yakaenda vizuri sana, kwa sababu huyo Petro alimechukua na huku anaelewa mambo ya muhimu. Mambo ya kwanza ni ya kwamba tulikuwa 12, turudishe hiyo hesabu, lakini tutarudisha na mtu ambaye amekuwa na sisi miaka yote, na huyo akapatikana Mathia, akatawazwa kuwa mtume pamoja na hao 12. Basi tumeitwa kuchukua hatua bila kuchelewa kupita kiasi, hii ikiwa ndiyo siri ya utendaji kazi bora. Tukitaka kutenda kazi bora, njia bora zaidi ni kuchukua hatua ambayo inafaa bila kuchelewa. Tukisema tunataka kufanya hivi, tunakuwa na bidii. Tunaongeleshwa mambo ya bidii, hatupotezi wakati. Hawa hakupoteza wakati, basi hata sisi tusipoteze wakati. Matendo sasa tunaangalia ubatizo. Matendo 2:1-4. Tusomee tu Matendo 2:1, 2, 3, 1, 2, 3. Matendo 2:1, 2, 3.
Hata alipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndiyo, ati sasa ni ubatizo. Yohana alibatiza kwa maji akasema yule anakuja baada yangu atabatiza kwa maji, lakini pia atabatiza kwa Roho Mtakatifu na atabatiza kwa moto. Na ni kweli. Sasa hawa wamekaa, siku ya Pentekoste imefika na tunaambiwa wakasikia mlio fulani, sauti fulani kama upepo ati ulitoka mbinguni, na ulikuwa upepo mkubwa. Wakausikia umevuma upepo, na tunaambiwa mara tu waliposikia hivyo basi tunaambiwa ukaingia ndani upepo huo ukaingia mahali walipokuwa, na ukatokea kama moto, miale kama ya moto ikaingia, ikakuwa juu ya kila mmoja, juu ya kila mmoja. Mstari wa 4 tunaambia kwamba wakajazwa na wakaanza kunena kwa lugha tofauti kama vile Roho ama kama vile Mungu aliwajalia. Yaani ikakuwa sasa wamepokea huo ubatizo ambao sisi wa Pentekoste tunasema. Wengine wanasema hapana, hakuna Pentekoste. Wanasema hapana, hiyo ilikuwa wakati huo imekwisha. Lakini tukisoma baadaye tunasoma watu waliendelea, hata wengine wakapokea wajabatizwa. Wamesikia tu neno na wakaamini na wanapokea na wanaanza kunena kwa lugha. Makanisa mengi ni yale hayaamini hizo lugha na kuubatizo huo wa Roho Mtakatifu. Lakini hapa tunauona huko, na ulikuwa sehemu ya kanisa mpaka wakati ambapo kanisa lilipotoka likafuata mafundisho mapotovu, likaacha mambo mengine ambayo ni ya msingi. Na haya ndiyo moja ya haya mambo ni huo ubatizo wa Roho Mtakatifu. Basi wakabatizwa. Na tunaona nini hapo? Tunaona Bwana Mungu akiwa mwaminifu na hakosei katika ahadi zake. Kile ameahidi, kama ule wimbo ulikuwa unaimba, kama ameahidi utapata, kwa sababu ahadi zake daima ni za kweli. Kama amesema atakubariki atafanya nini? Kama amesema atakusamehe atakusamehe. Ahadi zake ni za kweli, na tunaona hapo Mungu akitimiza ahadi. Sasa tunaona nini katika hayo? Wakorintho wa pili mstari wa kwanza 20 tunaambiwa hivi ama tunasoma hivi: kwa maana ahadi zote za Bwana Mungu ndani yake ni ndio na ndani yake ni amina, kwa utukufu wa Bwana Mungu kupitia sisi. Ati ahadi zote za Mungu ndani yake, yaani ndani ya Kristo, zote Yesu Kristo alituahidi ahadi za Mungu ndani ya Kristo, tunaambiwa ndani yake ni ndio na ni amina. Ndio si ni kusema ni sawa itatendeka, na amina ni kusema iwe hivyo. Na tunaambiwa kwa utukufu wa Bwana Mungu kupitia sisi. Utukufu wa Bwana Mungu si ule wa zamani alikuwa umefungiwa mahali. Si utukufu alikuwa unaonekana huko milimani. Musa anaambiwa njoo tukutane, na kweli wanaona kunakuwa na radi, kunakuwa na ngurumo, kunakuwa na moshi, kunakuwa na moto na upepo, si ndio? Sasa sio hivyo. Sisi ni sisi chombo cha Bwana Mungu cha kumletea utukufu ndani yetu. Kwa hivyo ahadi za Mungu ni za kweli, tuamini hivyo na tuzishikilie. Hata wakati ukiona vile tunasema muda unaendelea kuyoyoma, tushikilie ahadi.
Kwa sababu Mungu ni wa kweli. Namkumbuka Nabii Ayubu. Katika mateso yake ati akasema, mimi hata akiniua nitamtumaini tu, sitamwacha hata akiniua. Si ni amani ya ajabu? Leo nikisikia mtu atanifanya mabaya na achana na yeye, si ndio? Nikisikia wadana amenipangia mabaya, hata rudi kuniona. Ama akiniona ataniona tukiwa na watu, ndio asifanye hivyo amepanga. Lakini Ayubu akasema hata mimi akiniua nitazidi kumtumaini. Tukimalizia tunaona matokeo ya hayo ya ubatizo huo, na yako katika Matendo 2:5-11, 5 mpaka 13. Washiko utatusomea tafadhali Matendo 2:5, 6, 7. Hiyo ingine tutajisomea nyumbani. Matokeo
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa. Watu wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha zake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, "Tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
ndio ati tunaambiwa hiyo kelele ilipozidi na wamejazwa roho na wananena lugha lugha lugha. Huu ulikuwa wakati wa Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni sikukuu kubwa ya Wayahudi. Na tunaambiwa walikuwa wametoka nchi zote za dunia wakati huo. Labda kulikuwa wengine Ethiopia na walikuwa wameenda huko kwa sikukuu. Na sehemu nyingi zote ambapo kulikuwa na Wayahudi. Na walishangaa kwa sababu waliposikia wakinena kwa lugha, kila mtu alisikia lugha ya kwao. Wewe ni Myahudi lakini umezaliwa Kisumu. Si unasikia lugha ya Kisumu Kijaluo? Wewe ni Myahudi lakini umezaliwa Kilifi, unasikia mtu anazungumza Kigiriama. Wewe umezaliwa Murang'a, unasikia mtu anazungumza Kikuyu. Umezaliwa huko kunaitwa Makueni, unasikia mtu anazungumza Kikamba. Wakashangaa, wakashindwa, hii ni nini? Ni nini? Sisi tunaelewa ni nguvu za Mungu, ni kusudi la Mungu, ni Roho akileta watu waone mambo ya kuwashangaza, kwa sababu alishikwa na fadhaa. Fadhaa ni kushangaa, unashindwa sasa tuseme nini. Lakini si maonyesho tu vile watu hufanya mambo ya kufurahisha watu na kuchangamsha watu, lakini ilikuwa na kusudi. Kwa sababu Mungu hafanyi vitu tu ili ajifurahishe. Hapana, kila kitu akifanya lina kusudi. Wakasema hapana, hii ni nini inatendeka? Wanasema hawa watu wote ni wa Galilaya, na watu wa Galilaya kuna vile wanaongea sasa, lakini sasa wameongea lugha, kila mtu ana lugha tofauti, watu 120. Sijui kama hizo nchi zilikuwa zimefika 120, lakini kila mtu alipokuwa hapo amekuja alisikia lugha ya kule alizaliwa, lakini amekuja sherehe, ni Myahudi lakini anajua kule anaishi, kule alihamia na kule amekuwa lile alizaliwa. Lakini kuna wengine wakaanza kusema hapana, hawa ni nini? Ni kulewa, ni divai mpya wamekunywa, sasa wamelewa, ndio wanafanya hivyo. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Hata tukio kubwa litokee namna gani la Mungu, hakutakosa watu wa kukosoa, hakutakosa watu wa kulaumu, Hakutakosa watu wa kudhihaki. Hawa ni walevi. Na Mungu akipenda tutaona vile Mtume Paulo, wiki ijayo tutaona vile Mtume Paulo aliwajibu juu ya hilo jambo la kuwa walevi. Sasa tunaona nini? Tunaona kanisa limeanza. MaShahidi wa Yesu Kristo wameanza kazi. Na ameanza na nguvu. Inatutia nguvu ya kwamba hata sisi chochote tunafanya, yote ambayo tunafuata katika huduma, tuombe nguvu za Mungu ziwe pamoja nasi. Na tukiomba itakuwa hivyo. Amen. Mungu atakuwa pamoja nasi na tutashinda na tutatekeleza wajibu wetu ambao Mungu ametuwekea. Amen. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki, awabariki sana. Amen.